Fadlu anaondoka na kuondoka kwake ni kwamba kifupi kwamba ameshindwa kutimiza malengo ambayo amepewa. Ndio tafsiri sahihi kwamba malengo aliyopewa ni kuchukua makombe na vile vile kumfunga hata mtani. Sasa kama ameshindwa, namaanisha anaondoka. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja kwa wale watu wa mpira, kwa watu ambao mnapenda mpira, ni kweli Fadlu Davis kafeli Simba? Kafeli kweli? Yaani unajua kuna kitu kingine tukae tujitathmini. Ni kweli Fadlu Davis kafeli Simba? Na kama kafeli, kafeli kivipi? Kama kuna mtu hata mmoja ambaye anaweza kuja kuniambia kwamba yes, amefeli kwa kigezo hiki, nataka aniambie mtu kwamba kafeli kwa kigezo hiki, wakati tulishajua viongozi wenyewe walishaweka misimamo yao na target zao. Yeye amefeli wapi? Ni swali ambalo la kujiuliza, wapi amefeli? Kwa sababu nataka niwaambie kitu kimoja. Wakati anapokea timu msimu wa kwanza, malengo ni kujenga timu. Msimu wa pili malengo ni kujenga timu. Fadlu kafeli wapi? Na kizuri zaidi, Fadlu kafika mpaka fainali kombe la shirikisho. Fadlu kafeli wapi? Sio kama maonevu kwa Fadlu Davis kumtimua. Kigezo kipi ambacho utakaa utasema mimi namfukuza Fadlu kwa lengo hili? Akiondoka mwenyewe sahihi. Japo na uhakika Fadlu Davis kuondoka mwenyewe sio kweli, kwa sababu Fadlu wachezaji wa msimu huu kawasajili yeye kwa sababu ana malengo ya kufika sehemu sahihi kwa Simba. Sasa ukiniambia Fadlu kaondoka mwenyewe sio kweli. Kaondoka mwenyewe sio kweli, kwa sababu kasajili wachezaji, ukiwatazama akina Neo Maema, akina Rushan Diloch, ni wachezaji ambao kawasajili yeye. Yaani tukubali tukatae, hao ni wachezaji ambao kawasajili yeye. Maana yake nini? Kwamba ana mipango na timu. Sasa leo anaondoka, mipango itakamilika vipi? Je, kocha mpya atakayekuja wa Simba akisema hawa wachezaji siwataki, Simba wanafanyaje? Kwa sababu kuna wachezaji wapya wamesajiliwa. Kocha mpya akija atasema hawa waliosajiliwa kwangu mimi hawana uwezo, nahitaji wachezaji wengine, itakuwaje? Simba itajengwa? Sitazidi kubomolewa kila siku. Kwa hiyo mimi nasema kwa ambao wamesema kwamba Fadlu hafai, yes, wanaweza wakahisi wapo sahihi, lakini kwa upande wangu mimi nasema hawapo sahihi. Ni bora wangepambana na Fadlu msimu huu amalize tena, baada ya msimu kuisha ndio akae chini wamwambie bwana, umeshindwa kutimiza malengo, tunaomba uondoke. Lakini sio mwanzo wa msimu timu kakaa nayo yeye, kila kitu kakitengeneza yeye, ukimuondosha unajipa kazi upya. Yaani unajipa kazi upya wa kutengeneza tena timu, kuchukua kocha mwingine. Sasa na uzuri zaidi apatikane kocha ambaye anaweza kumaster haraka. Aweze kumaster haraka na wachezaji, kumechisha haraka, kuteua kikosi cha first 11 haraka. Akija kocha ambaye atataka muda wa kutafuta kikosi, hii Simba hii si tuseme nini? Na mimi nasema kuna viongozi nasema kama wanashirikiana ili Simba akose ubingwa. Really I'm telling you. Yaani kama wanashirikiana kama Simba asichukue ubingwa. Huwezi ukafukuza kocha, yaani hata ligi haijaanza unafukuza kocha. Ligi haijaanza wewe unafukuza kocha, unategemea nini? Ligi haijaanza unafukuza kocha. What do you expect? Kufanya vizuri, unapandisha morali ya wachezaji, unafanyaje? Uongozi wa Simba kama Fadlu Davis mmemtimua, hajaondoka yeye mwenyewe, basi uongozi wa Simba inabidi mkae chini mjitathmini sana kabisa. Nawaambia huo ndio ukweli. Najua itawakera, lakini nawaambia ukweli. Kama Fadlu Davis hajaondoka mwenyewe, katimuliwa, uongozi wa Simba mna nafasi ya kujitathmini na nyinyi, kwa sababu mwanzo wa msimu Al Ahly wametimua kocha, kocha akasimamia game 4 sijui kafungwa game 3, akakosa matokeo mazuri game 3. Kweli unaweza ukatimua, lakini hata msimu hujaanza unatimua. Ngao ya jamii ambayo haijulikani FIFA unatimua. Ni muda wa kujitathmini.